Wapi, lakini hatutaiogopa. Lakini pia kwa sababu ya sababu ambazo hatuwezi tukaepuka, maybe mambo ilikuwa mengi ukafuliza ama ukafuliziwa na hali ikakuwa si hali, huwezi ukaweka pesa zako kwa simu, then tunakuruhusu unaweza kuweka sadaka yako kwa vikapu hivi, maana hatuwezi tukaleta ushers hapa mbele kwa sababu ya social distance. Kwa hivyo tutaweka sadaka yako hapa, tutaiombea, alafu tutaitumbukiza sadaka yako, fungu lako la 10 na pia sadaka yako ya shukurani. Hatushukuru Mungu kwa sababu tuna wingi wa pesa, hapana. Tunashukuru Mungu kwa sababu kama si yeye amekuwa wa upande wetu, Biblia inasema ya kwamba Israeli iseme. Kama si Mungu amekuwa wa upande wetu, Kiembeni Worship Center tuseme. Kama si Mungu amekuwa wa upande wetu, hata mimi kwa hakika niseme. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa matoleo ambayo tunakutolea mchana wa leo. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba Bwana uyapokee. Wanaotoa fungu la 10 na tangaza, ukabariki maisha yao, na Mungu wetu ukamkemee aliye mharibifu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, jamii zao. Bwana ukawape wimbo mpya katika maisha yao katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni hata ni kwa sababu ya sadaka za shukurani na sadaka na matoleo ya kawaida tunapotoa mchana wa leo. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba Bwana ukapokee kwa shukurani, maana utatubariki na kututenda mema, nalo jina lako likainuliwe na ukatukuzwe daima. Natangaza Bwana Mungu wetu wa mbinguni, kuanzia sasa na kuendelea, tutashuhudia matendo yako makuu maishani mwetu, maana wewe ni Mungu utupendaye. Bariki Bwana tunapoifanya ibada hii katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi, tumepata kuomba na kushukuru. Amen. Basi tutaleta matoleo yetu tunapomalizia ibada katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umetuma kwa pedi ni sawa, wewe ambaye utaweka kwa akaunti yetu pia ni sawa, lakini wewe ambao pia umebeba kwa mkono, weka kwa hizo vikapu vyetu, na Bwana ataweza kuleta sadaka yako na Bwana akubariki.